Bwana, karibu sana Asili Yetu TV. Naitwa Anko G na leo bana bado tuko Ilembula, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Bado tunazidi kukusanya habari mbalimbali ambazo zipo. Sasa katika pita yangu bana, leo nimeweza kukutana na mtu mmoja hivi ambaye mimi nilikuwa nikimwona tu kwenye mitandao ya kijamii, ila alivyosikia tu akasema haiwezekani, lazima tuonane naye, si mwingine. Karibu sana.
Asante.
Bwana, unaitwa nani kwa faida ya watazamaji wa Asili Yetu TV?
Kwa majina naitwa Stella Mbilinyi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Wow, Stella Mbilinyi, leo nimekuona live.
Asante, na mimi nimefurahi kukuona.
Asante sana. Habari za Ilembula na harakati zinasemaje pia, mtumishi wa Mungu?
Ilembula ni salama kabisa, tunamshukuru Mungu na maisha yanaendelea.
Yanaendelea.
Ndio.
Pole na changamoto. Kuna kipindi nilisikia unaumwa na hali yako iko vipi mpaka sasa?
Kwa kweli namshukuru Mungu, changamoto zilikuwepo na sasa niko vizuri.
Okay.
Lakini Mungu ni mwema.
Na tatizo kubwa ilikuwa ni nini?
Tatizo lilikuwa ni changamoto mwaka 2015 niliwahi kupata ajali.
Ajali ya nini?
Ajali ya gari.
Ajali ya gari.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Ulitoka wapi na ulikuwa unaelekea wapi?
Tulikuwa Kikwaya. Tulienda kurekodi nyimbo na kwa mara ya kwanza kabisa kuingia studio.
Afu kakutana na kitu kizito.
Tukarekodi nyimbo zilikuwa mbili tu. Na tunavyorudi basi tukapata ajali.
Okay.
Yeah.
Kwa ilikupelekea kuumwa kwa muda mrefu au ilikuwaje?
2015 hiyo nilipona, nikawa salama. Changamoto zikawa za hapa na pale, lakini ikaonekana kuna shida inaendelea kwenye upande wa sikio la kushoto. Likaja likaziba, likawa halisikii kabisa toka 2015 mpaka mwaka jana nilikuwa sisikii sikio moja, lakini huduma zilikuwa zinaendelea.
Zinaendelea.
Lakini namshukuru Mungu, wakati ulipofika nilienda hospitali.
Okay. Kupitia changamoto ambayo ulikutana nayo siku hiyo wakati mmetoka kurekodi, mnavorudi mkapata ajali, ni kitu gani ambacho ulijifunza kuanzia ulipopata ajali mpaka kuja kupona sasa hivi?
Nilichojifunza kwamba Mungu ananipenda sana.
Mungu anakupenda Okay. Na ulimuona Mungu akisimama.
Yeah, kwa sababu toka pale kama isingekuwa Mungu haikuwa rahisi sana kuwa mzima mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Na katika ajali hiyo mlikuwa watu wangapi na ilikuwa ni gari gani?
Tulikuwa watu 12, lakini kwenye hiyo gari tulikuwa watu 6. Lakini tulikuwa kwenye gari aina ya Noah. Ndio tulikodi.
Mlikodi.
Ndio.
Na mlioumia mlikuwa watu wangapi kwamba hawa sasa wako serious?
Tuliumia baadhi ya wote kama tuliokuwepo mle kwenye gari tuliumia, lakini mimi ndo ilikuwa zaidi.
Ilikuwa zaidi.
Yeah.
Okay. Na tumeshaangazia sasa huko, tutoke huko sasa twende kwenye huduma. Na baada sasa ya kupata ajali, uliendelea kumwimbia Mungu, kuingia studio au ulisitisha kabisa hilo zoezi?
Kwanza nilipopata ajali nilikuwa naimba kwaya. Sikuwa mwimbaji binafsi.
Binafsi. Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa nimepata ajali pale sasa, nafikiri ilikuwa ni mlango wa kwamba Mungu alitaka kunipeleka kwenye hatua nyingine. Kwamba nikaanza kuimba mwenyewe na niliendelea kuimba hata kama naumwa. Ndio.
Ulijipa moyo ukasema lazima niendelee.
Yaani niling'ang'ana.
Okay. Baada ya sasa ya kupata ajali, kuna nyimbo yote ambayo ulitengeneza hii nyimbo ni special kwa ile tukio ambalo umekuwa umekutana nalo? Tumeona kuna baadhi ya waimbaji akikutana na mambo magumu, tumemwona kama mwimbaji wa nyimbo za Injili Pascal Cassian alipata ajali akaja akaimba sasa nyimbo ambayo inaelezea lile tukio.
Mimi nashukuru Mungu nilipata wimbo mmoja hivi na nikawa napenda sana. Yaani nilitamani ni rekodi lakini nikawa na sita kama ni rekodi, lakini nikapata kibali cha kurekodi. Ndio.
Okay.
Upo.
Upo. Sasa hivi kuna watu ambao wanakutazama, wanajua Stella kweli sauti ipo au anatuzingua? Nyimbo gani ambayo unaweza ukatupa kwa sekunde tu chache?
Nyimbo ambayo naweza kuwapatia kwa sekunde chache ni hii hapa. Wewe Yesu, wewe Yesu, Wewe Yesu mimi umenitoa mbali. Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, bila we ningelikuwaje?
Asante sana Stella, sauti ipo. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, ngoja nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba Njombe bwana, tumejaliwa kuwa na vipaji. Sio kama nakubali.
Naikubali.
Vipaji vipo, sauti kama hizi zimejaa tele, ziko Njombe. Na sasa tuangazie kwenye harakati zako za huduma ya uimbaji. Mpaka sasa hivi tuna nyimbo ngapi ambazo unaona kabisa hizi nyimbo Mungu azipe kibali, na unazidi kulia na Mungu kwamba Mungu nipe kibali?
Namshukuru Mungu, albamu ya kwanza ilikuwa na nyimbo 8. Moja ya nyimbo 8 ni hii ambayo nimeiimba hapa, lakini nina albamu nyingine ambayo sasa imeshakamilika. Nafikiri ina nyimbo kama 6.
6, imeshakamilika hiyo.
Lakini wimbo wa kwanza nafikiri unaitwa Hilo Jaribu Lako.
Hilo Jaribu Lako.
Nilishaushuti.
Ulishaushuti.
Lakini zingine bado.
Bado. Okay. Na katika nyimbo zako ipi ambayo imeenda sana kwa watu?
Asilimia kubwa ni Yesu umenitoa mbali, lakini imekuja hii ya Jaribu na yenyewe naiona inaenda.
Kwa nini Yesu umenitoa mbali?
Changamoto za hapa na pale kama nilivyoeleza, nilikumbuka kwamba bila Mungu wala nisingeweza kuwa nikaitwa Stella mwimbaji.
Za hapa na pale. Okay.
Nikajua tu Mungu amenitoa katika mazingira fulani na kuniweka Ndio.
Na mazingira fulani, okay. Na sapoti gani ambayo unaipata kutoka kwa mashabiki zako au watu wako wa karibu sana ambao kitu unachokifanya unaona wanakupa sapoti kweli au wanakukatisha tamaa?
Kiukweli mimi niseme tu kwa mtazamaji kwamba sapota ni kubwa sana, kwa sababu mimi Stella unayeniona kwa kweli sikustahili kabisa.
Hukustahili.
Lakini watu wamekuwa ni sababu ya kufika mimi hapa nilipo.
Wamesimama na wewe.
Wamesimama na mimi na wanaguswa, na wengine wamekuwa wakikumbuka matukio ambayo nilikutana nayo, wanasema hakika Mungu atafanya, na kweli Mungu amefanya pakubwa sana.
Umepitia, okay. Amefanya njia.
Ndio.
Okay. Na Stella, sasa hivi tunataka utuambie sasa kwamba sasa hivi ni mwaka 2025. Tutarajie nini kutoka kwako?
Watarajie kuona vitu vikubwa ambavyo natamani viwe. Si kwa uweza wangu, ila Mungu atafanya. Natamani kufanya kazi nzuri ambayo watu watafurahia kwamba kweli mtoto wetu anafanya kazi na tunamsapoti, tunaona anaendelea. Unajua kuna kitu ambacho unaona watu wanakusapoti, halafu inafika mahali wanaona kumekaa kimya.
Umedumaa, okay.
Wanakuwa wanaumia moyoni, lakini wanajiuliza maswali mengi. Japo wakati mwingine mtu akikaa kimya ndo kama hivyo, unakuta anakutana na changamoto nyingi ambazo nyuma yake mtu mwingine anakuwa hajui.
Hajui.
Ndio.
Okay. Na Stella, tunataka nikuulize swali la kizushi. Tuko na familia ya watoto wangapi na tupo kwenye ndoa?
Hapana.
Watoto?
Hapana.
Tunasubiri nini?
Bwana yu mwema.
Bwana yu mwema. Watu wengi huwa wanadhani kwamba kama haupo kwenye ndoa kumtumikia Mungu inakuwa ni changamoto sana. Kwako hii unaitetea vipi?
Mimi naweza nikawa niko tofauti, na hasa sio kwamba usipokuwa kwenye ndoa au usipokuwa na familia, ukiwa kijana.
Ukiwa kijana.
Ukiwa kijana kumtumikia Mungu haiwezekani, lakini inawezekana tu.
Inawezekana kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa sababu Roho wa Mungu akiwa ndani kuna vitu anakuzuia usifanye, hata kama ulikuwa unafanya ya. Kwa hiyo ni hivyo.
Umetetea kisomi zaidi Stella. Okay.
Sijasoma bwana.
Sasa hivi karibu tunamaliza mwaka, si ndio hivyo? Kesho kutwa tu ni mwezi wa 6. Tunatarajia baada ya kupata haya mambo makubwa tunayapeleka vipi kwa mashabiki? Kwamba tayari tumesha rekodi, tumesha shuti nyimbo. Sasa wale watu, ili watu waanze kupata kazi zako, tumejipanga vipi? Tunafanya uzinduzi, tunakwenda kupeleka kwenye media kubwa ili kazi zako zipigwe ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kibali chako kwa Mungu unamwambia nini?
Nafikiri Mungu ni mwema, atafanya. Na natamani Baada ya hizo kazi Mungu akishanijalia media kubwa.
Media kubwa ziende huko.
Pendo TV.
Ndio zikapigwe huko.
Pendo TV ikapigwa huko ma TV makubwa makubwa.
Watu waone kwamba Njombe kuna watu wanaweza kufanya kazi nzuri.
Ndio.
Okay. Changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo kwa upande wa maproducer?
Changamoto zipo, lakini ni sehemu ya maisha na kujifunza. Na mimi huwa napenda sana producer akiniambia kwamba unaimbaje? Namuuliza nimeimba vipi, yani kwamba sieleweki au kwamba yani sieleweki namna gani au ujumbe hauko sawa.
Yaani na wewe unamuuliza swali, anakuuliza unaimbaje na wewe unamuuliza nimeimba vipi?
Lakini kuna ile namna za unaimba kibena kibena fulani hivi.
Ile lafuzi fulani ya Kibena unakuwa unakitumbukiza, na sisi tumezoea na kakanda ketu haka.
Ndio. Sasa mimi ndo nasema iwe hivyo hivyo ili watu wajue mimi Mbena, au Mkinga.
Ni Mbena, hutaki kuficha kabila au Mkinga.
Mimi Mkinga sio Mbena.
Kwa hiyo huwa tunapiga miondoko ya sasa ya Kikinga ya Kibena.
Kwa kweli niseme tu ni neema ya Mungu. Hata sikujua kama hata hicho Kikinga nitaimba kila lafuzi fulani ya Kikinga, basi ni neema tu.
Ni neema ya Mungu.
Maana unajua kuna wakati mwingine mtu lazima akujue kwamba wewe ni asili yako ni ipi.
Kama ndugu zetu wa Masai.
Kwa sasa sisi wakati mwingine tunaweza tukataka kuimba kama watu labda wa Dar es Salaam wanavyoimba, wanafanyaje, na sisi tukasema nataka niimbe wimbo kama anavyoimba fulani, kumbe Mungu amenipa ile
Watu wa Dar es Salaam. Kibali cha kutambulisha jamii yako au kabila lako, watu wajue kwamba Stella bwana ni Mkinga, ila fuzi hii ni ya Wakinga hii.
inakuwa Kwa hiyo natakiwa niimbe hivyo hivyo ili mtu ajue.
Okay.
Tatizo huwa tunapenda, yani tunaogopa kuambiwa washamba.
Washamba, hicho ndio huwa tunakimbia.
Washamba kwamba wewe mshamba. Lakini nikiambiwa mshamba lakini kwa Yesu haina shida.
Okay. Na nyimbo zako hizo huwa unazitunga kwa mfumo upi? Huwa unapata kibali gani wakati unaanza kuandaa nyimbo?
Mimi napataga tu, yani naweza nikaa natembea nikaupata wimbo, au upo kanisani unakuta kuna somo linapita, unapata kitu fulani, kuna message moja imepita hapo unakuta kuna kitu. Lakini Lakini maisha mengine tunatazama jamii, unaitazama jamii inavyoishi katika mazingira fulani, basi Mungu anakupa wimbo.
Chukua hii ukiweka hapa inatokea hii. Okay. Tukiachana sasa na huduma ya uimbaji, nje ya maisha hayo unafanya shughuli gani?
Mimi nafanya shughuli yangu ni fundi kushona.
Fundi kushona. Kwa hiyo watu wa Ilembula jamani, Ilembula na vitongoji vyake.
Designer mimi niko hapa.
Designer jamani, mmepata designer. Ofisi iko sehemu gani?
Yani ukishafika hospitali ya Ilembula, we ulizia tu, ukifika getini ulizia Stella Mbilinyi, mwimbaji wa nyimbo za Injili, watakuonyesha mahali ninapokuwepo.
Umefika.
Ila ukishasema fundi kidogo wengine hawanifahamu
Ila watumie neno Stella mwimbaji wa nyimbo za Injili mpaka ofisini wanafika.
mwimbaji. Yani wanawaleta mpaka.
Okay. Jamani tuchangamke, twende kwa Stella jamani, tukashone nguo, designer moja mzuri sana, si ndio hivyo bwana?
Ndio.
Yeah. Tukiachana na huduma ya uimbaji, ye maisha ya kawaida ndo huduma ambayo anaitoa. Kwa hiyo ni kazi wewe kwenda kumsupport bwana. Mimi nataka nimalize kipindi, una ujumbe gani sasa?
Kwanza mimi nawashukuru kwa kunifuata.
Cha kwanza hiki na mimi sasa, usipotushukuru tunafuta mafaili.
Yani sikutegemea. Najipitia zangu nakuta kuna watu hivyo hapo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Asili Yetu TV Njombe. Njombe mnafanya vizuri, nafuatilia kabisa, naona vitu vinaenda na Mungu atawafikisha mbali. Ni maombi yangu kabisa.
Amina. Tuendelea kutuombea.
Kwa kweli.
Amina sana.
Lakini pia nawaambia washabiki zangu, watazamaji, endeleeni kunisapoti mimi Stella Mbilinyi. Nawapenda sana. Naamini kwa maombi yenu, kwa kunishauri na kunionya, ndio maana naendelea.
Okay.
Kwa hiyo mimi napenda sana mtu akiniambia hapa hujafanya vizuri, hapa umefanya vizuri, fanya hivi utapita hapa. Napenda sana kwa sababu anakuwa anakupa kitu ambacho anakuona ulivyo, alafu anatamani ufanye.
Okay.
Ndio.
Na akaunti yako ya YouTube unatumia jina gani? Yule ambaye anakutazama sasa hivi ili aweze kuelekea akakupe subscribe, akaweze kulike, akaweze kushare, lakini pia akatazame kazi zako kwamba je, Stella ni huyu ambaye tunamuona au mwingine?
Akaunti yangu ya YouTube ingia, andika Stella Mbilinyi,
Jina rahisi tu, Stella Mbilinyi.
Ndio. Lakini pia napatikana YouTube, napatikana Facebook, napatikana TikTok. Huko kote jina langu ni Stella Mbilinyi. Sijataka kubadilisha Aka.
ukoo. Watu wajue kabisa kina Mbilinyi ni Wakinga.
Ndio, na wanafanya vizuri.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako. Mungu akubariki. Tuna imani tutafika mbali zaidi.
Ndio.
Mimi sina neno na wewe.
Asante na washukuru sana.
Asante. Shukrani sana mtazamaji wa Asili Yetu TV. Nilikuwa na Stella Mbilinyi pande za Ilembula. Na sasa hivi tunavyozungumza tuko Ilembula hapa ambapo tumepiga naye story, tumemsikia mambo mengi ambayo amezungumza. Kwa hiyo fanya mpango kama unamzingatia kupita kwenye channel yake pale Stella Mbilinyi. Kacheki kazi yake pale ili mambo yaweze kuwa sawa. Sasa ukiingia pale ananikumbusha kwamba jamani, msisahau kusubscribe channel yake Stella Mbilinyi aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia wewe ambaye unatamani mavazi ya upande wa kike tu au na wa kiume?
Wa kike zaidi.
Wa kike zaidi. Sasa wewe mwanamke mdada, unataka upendeze, sijui pisikali sijui nini, hebu ukifika Ilembula getini kuingia hospitalini, uliza Stella mwimbaji wa nyimbo za Injili, utakuwa ofisini kwake, utajipatia mavazi yaliyo mazuri. Na kwa nasikia mafundi mara nyingi wanakuwa janja sana, kwako iko vipi?
Ujanja upi?
Yaani natoa oda ya vazi la kuvaa tarehe 20 mwezi wa 6 na kuja tarehe 15 bado hujashona.
Haiko hivyo, ila neema ya Kristo iko ndani yetu. Tunathamini kazi za watu. Kwa hiyo waje tu. Hiyo tumeshaacha mafundi, hiyo hatuna.
Haya bwana, shukrani sana. Mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwingine kama huu tutakutana tena sehemu zingine. Mimi nikuage kwa kusema bye bye.
Asante sana.
Asante.